Yes, ni Friday, tunaita Friday. Karibu sana siku ya leo ikiwa ni Ijumaa ya mwisho kabisa mwezi March 2019 tarehe 29. Nipende kukukaribisha magazetini leo. Jina langu mimi naitwa Maurice Mwang'onda, nafahamika hivyo. Lakini kwa niaba ya Masanja TV na uongozi mzima tunasema asante kwa ambaye tayari umekwisha subscribe katika akaunti yetu ya YouTube, lakini pia asante kwa ambaye tayari umekwisha kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram kama Masanja__TV, bila kusahau Facebook kama pamoja na Twitter kama Masanja TV. Shukrani zetu za dhati zinakuendea wewe moja kwa moja. Tafadhali sana, kama una jambo lolote, una kitu chochote, tu cheki comment. Comment yako ni muhimu sana kwenye maisha yetu, inaweza kutujenga ama kutufanikisha kwa yale ambayo tunalenga kuyafanya kwa siku zetu za usoni. Nimepewa nguvu na Sit Music Sound Limited, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya kimuziki kwa kutokea Tanzania. Hawa jamaa bwana wanauza vifaa vya kisasa, vifaa bora, vifaa vilivyo imara, vifaa ambavyo naweza nikazungumza, unatazama video hii unaona. Yaani vifaa vyao ni imara kweli kweli na ni vizuri. Unaweza kuwacheki kwa nambari ya simu ya 0713 57 7061 ama 0786 620301 au 0763 30 3657. Unaweza kuwa check huko, wanapatikana mtaa wa Livingstone na Uhuru pale Kariakoo. Ukifika tu pale kuuliza Sit Music Sound inapatikana wapi, yaani ni dakika 0 tu watu wanakuelekeza pahala ambapo wanapatikana hawa jamaa. Wanauza vifaa ma brands za vifaa kutokea makampuni tofauti ikiwemo Pive, Yamaha, Fidek, Omax na brands nyingine kama hizo. Unaweza kuwacheki pia kwenye Instagram account yao kama Sit Music Sound underscore TZ, Sit Music Sound underscore TZ. Watafute huko. Magazetini leo kwa siku ya leo mwezi March 29 Feb, Ijumaa hii naweza nikasema Friday tarehe 29. Mwananchi kwa siku ya leo inaandika Rais Magufuli hana utani. Ashtukia dili la ndege ya serikali kupakwa rangi kwa mamilioni ya fedha. Atoboa siri ya kuyafunga maduka mengi ya kubadilishia fedha nchini. Shilingi milioni 200 kiasi cha fedha ambacho kingelipwa kwa kampuni ya nje kupaka rangi ndege. Washikaji wako wasindikizaji wapo mpaka air hostess, wahudumu wa ndege. Sasa ndege inapelekwa gereji, hawa wanasindikiza kufanya nini? Aliuliza. Hii ni kauli ya Rais Magufuli mwenyewe. Wamenukuu hapa. Lakini habari kubwa nyingine iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo, mahakama serikalini ifanye marekebisho sheria ya habari. Tatizo CACT ni mimi safe, inaandika hivyo gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Mambo manne yaliyoibua mkutano wa wapinzani da, ukurasa wa 23 wa gazeti Mwananchi. Lakini mawaidha yes, yeah. Naweza nikasoma pia Mwananchi upande wa michezo yenye boko tu turufu ya Stars Afcon, turufu ya Stars Afcon, Zahera atua Mwanza ajibu nje. Ole rasmi miaka mitatu Manchester United. Mwananchi inamaliza hivyo. Na kamata gazeti jingine Mtanzania, fikra ya kinifu, JPM awasha moto. Rushwa bado tatizo, afichua mtu aliyeingiza magari 194 bila kulipia kodi ya bilioni 8, ashangaa vigogo kumkingia kifua. Lakini ndege ya ATCL, asema ndege iliyoagizwa ikipelekwa ATCL, wajanja waliotaka ipelekwe nje kuchorwa twigo kwa shilingi milioni 260 akagoma. Asema shilingi ilionekana kushuka kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wakitumia maduka ya kubadilisha fedha kufanya utapeli. Asema bosi TAKUKURU ni TISS ataka wakamate wala rushwa wote, hata kama ni polisi TICS ama wanajeshi. Serikali yaangushwa mahakamani sheria ya huduma za habari, inaandika hivyo Mtanzania fikra kinifu kwa siku, lakini aliyedaiwa kutekwa na manga akabidhiwa polisi Kenya. Fikra kinifu katika upande wa michezo, Yanga yatua kibingwa Mwanza. Zahera asema lazima wapige Alliance ili kuisogelea tiketi ya kimataifa. Unaweza kusoma. Lakini hapa kuna kibonzo kama kawaida. Wa kudata huyu kutoka kwenye Mtanzania. Yuko kwa dokta kama kawaida. Hizi dawa nilizokupa ni kali. Huyu dada akajibu sasa, kwa hiyo usiguse kabisa pombe, usijali dokta, nitajitahidi kunywa bila kugusa. Sasa unakutana na mtu kama huyu alafu uko kwenye maongezi serious, unaanza kutengeneza picha namna atakavyofanya ama atakavyomfanya, yani utajua sasa kitu gani nilikuwa namaanisha. Uhuru ukweli daima, JPM alivyofichua rushwa 7 za aibu kwa vigogo. Imo ya wale waliotaka kupiga mamilioni kwa kusafirisha wahudumu wa ndege kwenda kupaka rangi ndege ya rais nje ya nchi siku 13 mpaka 30. Asisitiza mtu awe CCM au mpinzani, akiwa mla rushwa hana nafasi. Inaandika hivyo. Lakini pasipoti Tanzania yatoa tuzo ya dunia kwa ubora. Pasipoti Tanzania yatoa tuzo ya dunia kwa ubora. Ehe, safi sana. Hii ni habari njema. Tanzania imekuwa gumzo duniani baada ya kuwa kinara kwa ubora wa passport na kupiku mataifa yote yakiwamo ya Ulaya. Ni habari nzuri kwetu wa Tanzania wote. Mama na mwana wadakwa na zigo la dawa za kulevya. Si habari nzuri sana. Uhuru siku ya leo kweli daima Taifa Stars Serengeti Boys zitakavyopiga fedha AFCON. Simba yaigeuzia kibao Mbao FC. Hakim kesi ya Michael Wambura ang'aka. Mchunga hela kulipuka. Leo namaliza na gazeti hilo la Uhuru kwa siku ya leo. Na kamata Nipashe mkononi mwangu lenyewe inaandika Membe aibuka koltini kesi ya fidia bilioni 10. Kurasa wa 3 unaweza kusoma habari hii kwa undani wake kabisa. JPM asimulia alivyofanikisha kunaswa watuhumiwa rushwa, sema alitaka wakamatwe wakiwa ndani ya magwanda ya CCM, aanika alivyokuwa mamilioni uchoraji twiga. Ukurasa wa pili wa ndani ya gazeti unaweza kusoma habari picha kimwonyesha Rais ajiunga mkono Rais John Pombe Magufuli akishuka katika ndege aina ya Fokker 50 iliyokuwa ikitumika kubeba viongozi wa serikali ambayo kwa sasa itatumika kubeba abiria wa kawaida katika mikoa mbali mbali. Ni habari hii kutokea ukurasa wa pili wa gazeti hili. Simulizi Mkenya kutekwa kimataifa, unaweza kusoma kutoka ukurasa wa 11. Sheria ya habari yapigwa kumbo. Mahakama East African Community itaka vipengele kandamizi uhuru wa habari kufutwa. Ni ukurasa wa pili wa Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku hii ya leo. Upande wa michezo lenyewe linasema ndoto za Sosha za timia, ajibu kuikosa Alliance kesho. Serengeti Boys yaenda Rwanda, au sema ipiga hesabu Mbao FC. Kwenye michezo sasa, Mwana Sport yenyewe inaandika haya sasa, kazi ipo. Magori afichua usajili Simba. Rasmi kapewa jumla Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Faitoto aharibu atetewa. Aharibu atetewa. Lakini habari kubwa nyingine nasema Zahera tuliza ishu kwa ajibu. Ni habari hiyo. Okay, ukurasa wa nyuma wa Mwana Sport kwa siku ya leo kimenuka, Sanchez aivuruga United kwa De Gea. Inamaliza hivyo, lakini tupeni Marcus Rashford tuwape Philippe Coutinho. Barcelona ni vita dhidi ya Barcelona na Manchester United hawa. Unaambiwa simu ya Mourinho haikai mfukoni. Simba yageuka mtaji DRC au sehemu meno nje, akusanya wanajeshi wake na kulikimbia jiji la Makonda. Madrid derby kupigwa Marekani au sehemu Niyonzima msinitanie. Mazoezi Simba birthday kasoro keki. Yanga uhakika Mwanza. Inaandika hivyo. Yapokewa kifalme jijini humo, wazee wa hapa kuifikisha fainali kombe la shirikisho la Azam, watamba timu yoyote itakayotia timu CCM Kirumba haitoki. Inaandika hivyo bingwa kwa siku ya leo. Lakini upande wa nyuma kabisa, kurasa yake ya nyuma, Madrid derby kupigwa Marekani, Leverkusen waikazia Bayern Munich kwa kinda. Mnasemaje? Sosha piga vijembe wote waliomkosoa. Asaini miaka 3 Manchester United. Huku Man City yatuma ofa Swansea City. Coltos kumvuta Hazard Madrid. Na maliza hivyo. Shaka mashakani Arsenal. Na kamata champion kwa siku ya leo Mbelgiji, naweka rekodi Simba. Yanga yapata mbadala wa Gadiel Michael Fasta, kisa wa Kongo Simba waivaa TFF. Boko Kagere waandaliwa kampeni maalum. Bodi ya ligi yaivimbia Arusha United. Lakini mabosi wapya Yanga wana kasi ya ajabu, inaandika hivyo Champion. Upande wake wa kurasa za nyuma kabisa huku Ole asaini miaka 3 Old Trafford, anaanza na hawa wakionyesha wachezaji mbalimbali pale kina Rakitic, wachezaji wengi. Baka ya mweka sokoni Malcolm Kobe, mimi ni bora kuliko Jordan LeBron. Mourinho Liverpool pumzi imekata. Inaandika hivyo na inamaliza hivyo Champion kwa siku ya leo. Niseme asante sana kwa Mr. Chambu Men's Fashion Haya ni maduka mapya ya jumla na rejareja za nguo ama ya nguo za kiume na za kisasa zinazoendana na wakati kabisa. Unaweza kuwacheki hawa jamaa, wanapatikana pale Sinza Koremi, lakini pia Sinza Makaburini, bila kusahau Sheikh Lango katika filamu za Lego. Ukifika pale unakutana nao moja kwa moja. Unaweza kupiga kwa nambari ya simu ya 0712228222, 0712228222. Unaweza ukafollow pia kwenye Instagram account yao kama Mr Chambu. Unaandika hivyo hivyo Mr Chambu, wacheki huko, ama WhatsApp group unaweza kuwatafuta kwa 0653 22 82 22. Watafute huko Mr Chambu Men's Fashion ili uweze kununua nguo kwa gharama nafuu kabisa na iliyo tulivu. Pia nataka nikwambie jambo zuri. Inawezekana ukawa unalifahamu lakini usilifahamu kwenye undani wake. Kwa nini? Tumeishi na wanawake kwa muda mrefu sana bila kufahamu umuhimu wao na kuweza kuwafahamu wao ni wakina nani katika maisha yetu. Mwanamke ni msaidizi. Maana ya msaidizi inawezekana ukawa unaichukulia poa lakini usijue kwa undani wake. Msaidizi maana yake ni mtu ambaye anaweza kuwa amekuzidi vyote. Yaani wewe una nguvu lakini yeye amekuzidi, ndio maana anaitwa msaidizi. Anafanyika nafasi kwa gepo ambalo kwako limekuwa limeshindwa kupata mzibaji. Na ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu akamwangalia Adamu akiwa na kila kitu duniani, alikuwa amepewa milki zote, kila kitu, wanyama na ndege na mito na kila kitu vilikuwa chini yake. Lakini bado Adamu alikuwa na gap, kuna kitu kilikuwa kimemiss kwake. Ndipo Mungu akatazama duniani akamletea msaidizi ambaye ni mwanamke. Kwa lugha nyingine, mwanamke ndo alikuja kukamilisha sehemu ya ile ya Adamu ambayo ilikuwa imepunguka kwenye maisha yake. So usimdharau mwanamke wala mwanamke usijidharau. Wewe ni kiumbe ambaye ni wa ajabu kuwahi kutokea duniani. Na ndio maana hata Adamu alivyopitishiwa wanawake wote mbele pale, wanyama wote mbele pale, hakuona wa kufanana naye. Zaidi Mungu alitambua kuwa anamhitaji mtu wa kufanana naye ambaye ataweza kuziba ile sehemu ambayo ilikuwa imeondolewa kwenye maisha yake. Kwa hiyo tuwaheshimu wanawake, tuwaheshimu mama zetu, tuwaheshimu dada zetu, tuwaheshimu kwa kila namna, kwa sababu hawa ni wasaidizi wetu wa kila siku kwenye maisha yetu. Tunaita mafanikio bila wao ni sawa na kazi bure. Ndio maana leo upo hapa na ndio maana mimi leo nipo hapa. Niseme asante kwa Koile Themoni ambaye amefanyika sababu ya mimi kuweza kuhakikisha ninakusogezea magazetini leo Masanja TV kila siku, na leo nikiwa ni Friday, tunakutana tena Jumatatu muda na wakati kama huu. Mungu azidi kukubariki, uwe na siku njema, lakini kumbuka utufollow kwenye Instagram account yetu kama Masanja__TV, ama unaweza kunicheki pia mimi kwenye Instagram account yangu natumia kama MC Maurice, unaandika pale MC MAURICIE, MC Maurice. Ukanicheki huko Instagram, lakini pia unaweza kutucheki Masanja TV Facebook na Twitter, hivyo hivyo unaandika Masanja TV. Hata hapa YouTube tunatumia Masanja TV. Usisahau kusubscribe na kukibonyeza hiko kikengele ili uweze kupata kila notification. Tuwaheshimu dada zetu, tuwaheshimu wanawake. Hawa jamaa ni viumbe vya ajabu sana kuwahi kutokea duniani. Tuwaheshimu wasaidizi wetu hawa. Mungu awabariki na nakupenda sana.